Naona leo umefurahi, ikiwa umefurahi pande zote mbili, umeona boli lakini ushindi umevuna nao leo hapa. Alama tatu mmetoka nazo dhidi ya Medeama Football Club. Mmefurahishwa kiasi gani wana Yanga?
Kwanza ilikuwa ni siku ya tajiri GSM, yani tungefungwa leo si tu sisi mashabiki wa Yanga, mpaka tajiri mwenyewe angekuwa amefungwa, kwa sababu mtu ambaye kaekeza pesa zake, kaekeza rasilimali zake kwa ajili ya Yanga kupata furaha, katoa hela kwa ajili ya mashabiki 45,000 na uwanja umeitika full house, alafu tena tufungwe ingekuwa unyonge, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda. Kwa hiyo hizi goli tatu za leo ni goli tatu za GSM. Aendelee kutuletea watu kama Pacome, aendelee kutuletea watu kama wakina Azizi, wakina Max, tuendelee kuburudika. Yes.
Umefurahishwa kiasi gani na viwango vya wachezaji leo walivyovionyesha dakika zote 90 mpaka kupambania ushindi na ubingwa juu?
Mchezo ulianza kwa kasi, lakini nikiangalia akili ya kila mchezaji wa Yanga ilikuwa ni kupata matokeo, kwa sababu matokeo ya leo yangeweza kutupa matumaini ya kuendelea kufuzu hatua inayofuata. Malengo yetu yalikuwa ni kufika hatua ya makundi. Miaka 25 hatukuweza, lakini tushafika katika hatua ya makundi. Tunafanyaje? Lazima tuangalie mbele. Hawezi kusema bana kwa sababu sisi tulikuwa ni makundi tuishie hapa hapa tusipambane, lakini wachezaji wamepambana. Lakini napenda kumpongeza Kibabage namna ambavyo alikuwa anafanya overlap. Ni mchezaji ambaye kila siku tulikuwa tunamwambia katika media kwamba anaweza kukaba vizuri, lakini kwenye ushambuliaji bado kuna kasi ambayo tunaitaka tuione, lakini anasikia maneno yetu, anazidi kuboresha katika uwanja wa mazoezi, na leo kwenye mechi kaingia takribani zaidi ya mara tatu mara nne kwenye box la mpinzani, anafanya zile overlap ambazo akikaa anamwangalia Lomalisa kwamba mimi nafanya vile ambavyo hata wewe ukiwepo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo ni faraja, lakini so far katika eneo letu la ulinzi, kwa sababu leo Medeama na Yanga walikuwa wanacheza mpira wa kasi, kwa hiyo tulikuwa tunatofautiana kwenye ubora wa wachezaji, lakini ubora kwenye uzuiaji na ushambuliaji. Yaani yule ambaye anaweza kuzuia vizuri ndiye yule ambaye anaweza kupata ushindi. So far safu yetu ya ulinzi kuongozwa kwa Diarra, saves ambazo ameweza kuifanya kutoa katika ile penalty kusave, imetupa morali na kuendelea kupambana, kwa sababu kama tungefungwa goli lile ina maana wale wangeka uzani sawa, yani 1-1 ingewapa nguvu ya kuendelea kupambana, pengine mchezo ungekuwa mgumu zaidi. Lakini Diarra ameonyesha kwa nini ni golikipa bora mashindano ya shirikisho hatua ya mwaka jana. Yes, na amezidi kuonyesha ubora wake namna ambavyo yuko pale Yanga anapoanzisha mashambulizi, lakini ni golikipa ambaye anahitajika katika timu ambayo ina malengo kwenda mbele, kwa sababu kuna muda mwingine unafika ushafunga goli moja, unahitaji golikipa wako aweze kufanya vizuri. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto of course ana makosa yake, lakini ikacheza mchezo mzuri na akaweza kusawazisha kwa kutupatia magoli. Hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu naye ni Mwamnyeto ni binadamu. Kuna makosa ambayo yanategemea na anaweza kufanyika. Jana mpira wa Chelsea tumeona kina Badiashile wanafanya makosa, lakini timu inapoenda kushambulia lazima tuwe na uwiano mzuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi pongezi kwa wachezaji wote, lakini nasemaje? Yanga ya Pacome tayari ushafungwa goli moja. Unajua zamani Real Madrid ile ya Zidane ilikuwa Real Madrid ya Ronaldo, tayari umefungwa goli moja hata kabla mchezo haujaanza. Lakini sasa hivi tunayo furaha sisi wana Yanga. Yanga ya Pacome ushafungwa goli moja huko huko ulipo.
Kwa hiyo mchezo wote ule kiwepo Pacome ndani, uhakika
100%. Yani ukisikia mechi ijayo Yanga anaenda kucheza labda na Maduduka, yani tayari Pacome ana goli lake moja.
tani.
Yes, ndio. Yani kabla hata hujaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari Madunduka au wa Mongoli tayari una goli lako moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatupa ile yani maana halisi kwa nini ni MVP, kwa nini mashabiki wa Ivory Coast walikuwa wanamuita profesa wa mpira, namna ambavyo anavyokimbia, anacheza katika zile half space. Ni mchezaji ambaye anaweza kukupa pasi huku anakimbia, anaweza kushoot huku anakimbia. Yani ni kwangu mimi ni top professional player.
Sawa, wana Yanga tuambieni sasa, mna alama 6 nje. Vipi, mmejiandaaje? Umuhimu wa kuzipata upo?
Yes, kwanza tuna tatu za hapa Benjamin Mkapa kwa sababu wanasema safari siku zote inaanzia nyumbani kwako. Kwa hiyo tunaanzia hapa then tutaenda Misri. Yule ambaye anakuja sasa hivi Medeama tu kaingilia ugomvi ambao umuhusu kutokana tuna ratiba, lakini yule ambaye tunamkusudia ni Belouizdad ambaye alitufunga kwa akatunyanyasa. Kwa hiyo na sisi waga tunawekaga vipolo, yani tunaandikaga kwamba bwana umemwona huyo kama mwaka jana.
Kwa mna kisasi naye.
Yes, tuna kisasi naye kama mwaka jana kwenye shirikisho, wale ambao walitufunga kwao wakija hapa tunawarudishia na magoli ni yale yale. Kwa hiyo kwa kundi letu jinsi lilivyo, ni lazima ukimpata kibonde wako umtandike vizuri tu ili yale magoli yaweze kukusaidia katika safari ambayo yes inakuja.
Kuziba mapema.
Kwa hiyo tunaiona nafasi ya robo finali. So far tunazo point 5.
Tukimfunga yule anayekuja hapa kwa Mkapa tuna pointi 8. Alafu sasa tutaanza kuhadisiana huko baadaye. Kwa hiyo group letu ni group dume, group ambalo tunacheza na mabingwa wenzetu. Ukiangalia watu wote ni mabingwa. Misri, Al Ahly bingwa, Belouizdad Algeria bingwa, huyu Medeama sio kama ni kibonde lakini ni bingwa kwao nchini Ghana, na Yanga pia ni bingwa. Kwa hiyo tunacheza kibingwa. Kwa hiyo ukijichanganya goli 3 na tuwashukuru Medeama waliweza kushikilia bomba. Tutaka tusimamishe mnara wetu.
5G hapa.
5G au 4G, lakini umeona pale Max kuna nafasi clear chance ilikuwa anaweka Musonda, kuna nafasi ambazo pengine wangeshinda sasa hivi ingekuwa ni 5G, lakini
Shida ni nini kwanza?
Kwenye mpira miguu si kila nafasi ambayo unaweza ukaitengeneza ukaipata. Unaweza ukatengeneza nafasi 100 na ukakosa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaangalia ni wapenzi wa mpira wanaweza kanielewa. Manchester United na Liverpool walitengeneza nafasi nyingi sana, lakini mpira uliisha bila bila. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa bahati pia. Japo una kikosi kizuri lakini unategemea unapotengeneza nafasi uwe na watu ambao wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo sisi eneo letu la ushambuliaji naweza wasizitumie vizuri, lakini tunao viungo ambao wanaweza kutumia vizuri zile nafasi. Ndio maana umeona magoli mengi sasa hivi ni kama viungo Azizi, Max wanapishana tu. Kwa hiyo na leo GSM alikuwepo, tunategemea kuona surprise ya mshambuliaji ambaye anaweza kucheza na hawa viungo wetu watatu hapa nyuma.
Bwana semaji leo amerudia mchezo wa jana. Jana walipomfunga Wydad hapa, leo kapita mtaani kaangalia mchezo upya. Vipi na nyinyi kesho mnaurudia?
Yule anajikosha. Sasa sisi tunarudia goli 5 kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa inatukosha kweli kweli. Yaani yule Pacome alikuwa anachukua mpira huku anaanza kuwakimbiza wale wazee. Wao sasa hivi wanasema wana timu nzuri. Yeye alikuwa anaanza kuwakimbiza wale wazee. Kwa hiyo sisi kama kurudia tutarudia yule ambaye tunamudu. Sasa wewe unarudia na Wydad. Wydad kashasafiri kaenda Morocco.
Sema bingwa namba 2 wamemfunga hapa.
Sawa, ila wewe tumekufunga wewe ambaye unaenda kuwafunga watu. Kwa hiyo ili uweze kushangilia vizuri, subiri umefika robo finali, subiria umefuzu mbele. Wao mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao furaha yao ni ya vipindi. Wanaposajili wanakuwa na furaha. Ligi ikianza wanakuwa na furaha. Wakicheza na Yanga wakala goli 5 wanaanza kutafutana. Fukuza kocha, sasa hivi kaja yule Benchika, furaha imezidi. Tunapoenda mbele hapo wakiishia robo finali au wakiishia makundi wasipoweza kufuzu robo finali, watarudi kule kule. Sisi wana Yanga furaha yetu ni ya mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi. Na habari nzuri, kuna mshambuliaji huko akifunga anafanyaga hivi.
Anakuja
Kashaga. Hiyo za ndani nakupa.
ndani.
Hizo za ndani na nyingine kwa sababu leo tuna furaha.
Anashangiliaje?
Leo ni furaha ya GSM nyingine, kama si dirisha dogo hili, dirisha kubwa, kuna mchezaji anatoka bara la Amerika ya Kusini. Kwa mara ya kwanza tunakuja kumshusha hapa, hizo za ndani.
Movi. Anashangiliaje?
Anashangilia anafanya hivi. Unamjua nani?
Kodi hizo.
Unamjua nani? Ah, hiyo kodi. Hapo tu katika dirisha dogo la usajili hapa. Tunamleta mchezaji ambaye tunataka endane na kasi ile. Yaani akikukosa Pacome akiweka pale ndani na huyo jamaa unaambiwa ali anywe. Kazi yake ni kufunga tu.
Shukrani.
Hatari.